Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Karibu tena mpendwa, kama vile ulivyosikia Winnipeg Swahili TV, tuko hapa ili tuweze kuendelea kukuletea.
Twatangire
Tunataka kuonyesha mateka ambayo ameshikwa na ameongea mambo mengi sana
Sasa kufika hapo
Sasa sikia matokeo Tanzania ni wale Wanyamulenge tulikuwa nao, nyie peke tutakutana na nyie basi.
kijana huyo ambaye alishikwa kutoka huko Masisi, ambapo alishikwa, yeye aliletwa tu kwenye kijeshi na hakukuwa na alikamatwa tu.
Mpaka silaha kwamba tukakutana kando
Unajua, kama vile tulivyosema kwamba serikali hii ya M23 inaendelea
tukarudia tena
Sasa kutoka kwenu ni wapi?
kuchukua vijana kuwaingiza kwenye ujeshi, na
kiwanja.
Rutshuru kiwanja huko kabila gani?
kijana huyu haelewi kabisa mambo ambayo aliingizwa tu na kupewa silaha ili aende kupiganisha vita.
Huko Mnyagwishi. Mnyagwishi si Muhutu. Na wewe njoo unakuwa piganisha
Sasa ameshikwa huko juu kwenye milima ya Fizi huko ambapo alikuwa anaenda kupigana,
kuingia mkijeshi ulianza.
Tunaenda wasalama
na ndio maana sasa hapo wanajaribu kumuuliza uliza na vitu vyote alikuwa navyo na silaha na vyenyewe alikuwa anapelekwa vyote wamemshika.
kwa magari piga masasi tena Minova tukaanza kubebisha na mizigo
Sasa ndio huyo anaanza kushta. Ni kijana tu mkongomani ambaye ameshikwa na huruma sana wapendwa.
na mizigo kwenda fika Kamanyola, tukapatia formation Goma za jeshi, wakatuambia turudie alafu watatuonyesha hapa kwa gari.
Basi tuendelee kufuata tusikie anachokizungumza na ni mzuri zaidi. Basi ubarikiwe.
Basi tunaendelea mpaka huko Minembwe leo.
Sasa mliingia Minembwe na nani?
Tulikuwa sindikiza yule generali sema tano.
Jenerali sema hata manjo mlikuwa mnasindikiza.
Sema tumusindikize kisha turudie nyuma tukishamfikisha kwao.
Sasa mlifanya mafunzo pale. Mlifundishwa mafunzo gani? Mafunzo ya kijeshi wala mlifunzwa mafunzo ya kubeba mizigo?
Batufundisha kijeshi tu kupiga tu silaha kufunga na kufungua basi.
Manake hivyo najua kupiga silaha. Silaha gani yenyewe unaweza piga mwa hizi?
SMG.
SMG ndio balikufundisha. Yaani ile aka
SMG tu.
SMG.
Sawa hii.
Sawa ile.
Hizo na SMG.
Ile unaweza ifungula yote
Ndio.
na kuipiga. Sasa ulifika hapa ulisikia aje?
Nisikia jeshi mimi najikutana na ndugu yangu. Nisikia tu.
Uliona bandugu yako wakongomani ukajisikia tu bi. Sasa shabaya wakati balipati maliza kuwapatia mafunzo bakabavalisha sasa masilaha, kisha sasa bakabambia mtaenda pigana mukamate wapi na mfikirie wapi?
Bakusha sema tapigana mpaka ukamate kwanza Uvira na kisha waendelee mpaka Kinshasa.
Kinshasa. Kisha mkimaliza kukamata Kinshasa mnaenda wapi sasa?
Sijui.
Komanda mwenyewe mlikuwa naye pale Vigaragara ni nani?
Walikuwa tongoza kwa muita 6 1.
61 ndio walikuwa komanda wenu. Ni kabila gani?
Naye nasikianga alitokea kama Masisi.
Ni mtu wa Masisi. Katika ile kundi zote zenye ziko pale hakuna zingine kundi zenye ziko mule zenye ziko contre na Wanyamulenge, yani sawa vile Barede Tabara wala zingine group. Hakuna zingine group mnachangana pale.
Wanyamulenge ndio wa mingi pale.
Wanyamulenge ndio ba mingi pale, hakuna Barede Tabara pale.
Ndio wa mingi. Basi wajue sasa. Tuko sisi tu Wanyamulenge.
Bote tulikuwa najua tu ni Wanyamulenge.
Mimi na yeye wote ni Wanyamulenge.
Ulikuwa unaongea lugha gani?
Wao wanaongea tu Kiswahili tu cha huko.
Nyie mlikuwa mnaongea tu Swahili, na mlikuwa mnasema hii kiruga hii ya nani ya Kinyarwanda.
Ni Kiswahili. Nacho wanachoongea.
Sasa kule hakuna batu ya Rwanda benye biko pale benye biko nasema hata mabaya,
Ba Rwanda sisi bafamie wote wanasema ni wa Masisi.
wanasema tu wote ni wa Masisi
Nasikia kama ni wa Masisi. Na Masisi si afika kako si bafamie.
au yafikaka Masisi. Sasa hivi unapenda sasa bakufanye aje hapa kwenye unakuwa
Ningenisaidia mimi kama ndaona nyumba namna gani.
nyumba huko na mwanamke kunyumba na watoto ngapi?
Wawili.
Ni bagari so bafie,
Fie na garso.
yaani ulishazizala. Sawa. Sasa hii ni mizigo yenu hii, nadhani uliona hizi silaha mko nazo ngapi?
Hii si tukaona moyo RPG moyo.
Tegi humeko.
Hii moya hii
RPG silaha.
pana hii morche 80.
Zile.
Haukuziona
SU zile zilitokana
hii?
Hauyue hii RPG?
RPG tulikuwa na moja tu.
Mlikuwa na moya tu njo yenyewe mlikuwa nayo. Hizi muko na ngapi?
Mashine tulikuwa na mbili. Ile siku tulikuwa na mbili.
Kwa hii defense yenyewe muko na mlikuwa wako njo mlikuwa na mbili.
Mwale koi yetu ya mwisho nayo koi.
Hii iko yenu ya mwisho ya vijana ya Goma.
Manake hii ni mbili pale.
Mpaka zile zingine ni koi zingine.
Zingine koi njo muko zenye hauyue sasa.
Ndio viko na vyombo.
Sasa dépôt yenu iko wapi?
Depo sijui depo.
Sawa, hizi silaha za msaada hizi za mapika eme na hii na hii hawezi jua ziko ngapi?
Ah ah. Sasa tulikuwa tuna mashine gani mbili na hii nani moja.
Mwa ile koi yenu.
Kwa moja zingine zote zilikuwa masemji.
Tunaishi
Sasa mwa ile groupe igisi mlitoka kule Goma.
Kweli wapendwa, kama vile mlivyosikia jinsi anavyozungumzia kijana huyu kutoka Rutshuru. Ni huruma sana, na unaona kwamba damu ni nzito kuliko maji. Angalia jinsi wanamlea, wanamchukulia kijana huyu ambaye ameacha watoto wawili, msichana na kijana, na hivi ameingia kwenye shida. Basi usikose kusubscribe, endelea kutufuatilia.
Unatazama hii ni Winnipeg Swahili TV.